Siku moja nimeshuhudia tukio, Sheikh Ibrahim, Kariakoo restaurant fulani, binti fulani ameingia katika restaurant fulani, mimi nipo mle ndani, wameingia wawili. Mimi kama mimi, mkiingia pahala najua kabisa kwamba hawa ni wanafunzi, najua. Basi walipoingia, mimi nikawa na business zangu tu, nakunywa chai. Kumbe kuna mmoja katika wateja mle ndani, yule binti ni mtoto wa kaka yake mkubwa. Akamfata yule binti, huyu ni nani? Palikuwa patamu mwanangu hapo. Basi yule jamaa alibakia kama ameparalyze, alibakia hivi. Yule bwana hakushughulika na mtoto wa kiume, ameshughulika na mwanaye tu. Huyu ni nani? Yule binti kainama, akainama, akamwambia mwanafunzi mwenzangu, mmefuata nini hapa? Nani anayemnunulia mwenzake? Sababu siku zote ukipewa lazima ulipe. Sio unapewa tu, ukipewa ipo siku utalipa, au sio? Walikuwa wameshatoa oda na chakula kimewekwa pale. Ile ham akamwambia nakuomba sasa hivi, akanyanyua simu. Kaka, unajua fulani yuko wapi? Ah, sijui. Akamwambia, akampa simu, zungumza na babako. Yule binti kaanza kulia. Yule bwana alibakia tu kama vile amepigwa ganzi, sindano ya ganzi hivi. Sasa katika moja ya sumu ya maisha ya ndoa, niwaambie wanafunzi, katika uhusiano wa ndoa ni kosa kubwa ukilifanya katika uchumba, kuanza kutembea na mchumba atakayekuwa mkeo. Mkifanya kosa hilo, qalu, mmekwisha. Mkianza, Watanzania wanasema mkianza kumegana before ndoa, mkamegana tu, maanake siku hizi watu wanamegana, wanagongana, wanafunuana, kitu ambacho ni hatari. Yaani chipsi tu mwanangu, mtu anagonga buku jelo, mtu anachukua mzigo, vocha, data. Hii ni hatari. Katika moja vitu alivyovitaja Sheikh Ibrahim, subhanallah, mtakapokuwa mmeanza uhusiano kabla ya ndoa, itakapofika siku unamwambia mkeo vaa hijabu, au si ndio Sheikh? Swali, acha uovu, anakwambia he, umekuwa swahaba leo, hukumbuki tulikoanzia? Akikwambia hivyo ni kweli si kweli? Anakwambia ukweli. Ama huyo anamwambia mbona wewe usali, tulipokuwa chuo ulikuwa unaswali vipi? Oya, mind business zako bwana, achana na mimi. He, wewe si ulikuwa katika umoja wa wanafunzi wa Kiislamu pale chuo? Hebu achana na mimi. Hili ni kosa, na huu ni mchezo mnaoucheza. Kwanza niwaambie wanafunzi wangu, wanangu, sura ya 17 aya ya 32, Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msizini. Kuzini ni njia mbaya na ni uchafu mbaya. Tukisema tunakagua viongozi, tukikagua simu za hawa, na uhakika kuna baadhi ya wazazi wakiona baadhi ya vitu vilivyomo katika simu za hawa, kuna wazazi watadondoka chini kwa sukari. Kuna vitu vya ajabu. Yaani kuna baadhi ya vitu ukiviona kwa hawa wavulana hawa, unaweza ukaona vitu vya ajabu. Yaani hata Ibilisi anaweza akasema Mungu nimekuasi, lakini huyu jamaa kanishinda. Yaani mtu anafanya maasi mpaka anafikia division 1.7. Hii hatari. Hii ni hatari. Shekhe, kuna wanafunzi wa UDSM hapo? Wapo eh?
Mwaka 2006 siku ya Jumapili saa 3 asubuhi nilialikwa pale Mabibo. Na siku ile sikuvaa kanzu wala sikuvaa kofia, nilikuwa na vaa t-shirt kwa sababu ndio uvaaji wangu style hii. Sheikh Ibrahim ananifahamu. Basi nipo pale nasubiri niende nikaanze kuzungumza nao. Wametoka mabinti, huwezi amini, amechukua ile nguo yake ya ndani inayoitwa YouTube. What is a YouTube? YouTube is there something behind. Nguo ya ndani, mmenielewa nguo ya ndani? Mmenielewa nguo ya ndani? Ndio inaitwa YouTube. Ameweka hapa. Yaani kaweka hapa, anakwenda kuoga. Wamepita wawili hawa. Alafu wale viongozi kama nyinyi, sema, jamani mtoeni shehe, mtoeni shehe. Nikamwambia, niacheni mimi hapa nipo field hapa. Nipo field. Wewe ni daktari, utakosaje kwenda hospitali? Sinabidi uende. Hata mwalimu lazima uende field live. Yule kiongozi mmoja akawa anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Nikamwambia hawa baadaye ndio watakaoingia serikalini kuwa viongozi wetu. Nini matarajio? Kiongozi hana maadili mema. Hana maadili mema. Sasa hili ni jambo ambalo muwe nalo makini sana. Dini, kuanza uhusiano. Nyewe vijana wa kiume, mambo mawili niwaambieni yanazeesha mapema. Nazungumza na nyinyi watoto wa kiume, naomba mniangalie vizuri. Mambo mawili yanazeesha mapema. Kwanza, ukianza tendo la ngono mapema unazeeka mapema. Pili, uvutaji wa sigara. Sigara inazeesha mapema. Na wenyewe wameandika warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Na masharobaro wengi sana hivi sasa wameingia kwenye ugoro. Unamkuta sharo baro ana ugoro, yuko hivi kama kapigwa kichwa. Mmeingia kwenye ugoro. Nyie mabinti, katika moja ya vitu vitakavyowafanya mchelewe kuzeeka, msizeeke mapema, ni kuacha maasi ya tendo la ndoa. Msubiri mumeo. Msubiri mumeo, unamwambia siku ile ya ndoa, na hapa wallahi wewe ni wa kwanza kuyaona mapaja yangu. Chezea wewe. Shekhe, muda hautoshi na mimi nina ugonjwa wa kuongea, sababu hawa hivi sasa nimeingiwa na hisia kwamba kuna wanafunzi wangu wa form 3 au form 5 kwenye somo la Arabic. Kwa hiyo niseme tu, ndoa ni tamu, lakini ndoa ni chungu. Uhusiano wa ndoa, unaweza ukalala na mwanandoa mwenzio kitanda kimoja, hamjagombana, hamjatukanana, hamjazozana, mkaamka asubuhi hamtoleani salamu, kila mtu amemind na hamjagombana kabisa. Huyu anajiandaa kutawadha swala alfajiri, huyu anajiandaa na huyu aondoke. Na inawezekana mkakaa hamjapigiana simu kutwa nzima, lakini wakati wa uchumba, I missed you my honey, my sweetie, my banana, my pineapple, my orange, my cassava, stew, my nani. Lakini baada ya ndoa, within few months inashuka, inashuka. Lakini kitu cha mwisho kabisa katika ndoa ambayo ndoa itawapeleka mpaka uzeeni ni subra.
Subra katika ndoa nzuri sana. Subra ni chungu, lakini ni tamu. Chukueni hapa, mnasoma wengi ni watoto wa maskini, na kama alivyoeleza hapa Dr. Ghulam, na changanyika na walimu wenu wa wahadhiri. Kila mhadhiri anakuwa na tabia yake, lakini jengeni uhusiano mwema na walimu wenu, au sio Dokta? Mimi niwaambie kitu mpaka sasa. Mimi nimeingia Madina mwaka 1991 mwezi wa 9. Baadhi yenu mlikuwa duniani hampo. Ndio nakwenda kuanza digrii ya kwanza. Nimegraduate mwaka 95 mwezi wa 8. Mpaka leo na mwalimu wangu mpaka leo niko naye kwenye simu ya kuongea na simu ya WhatsApp. Siku moja aliingia darasani. Sababu alikaa akiingia darasani, yeye alikuwa anafundisha literature, Arabic literature. Akiingia darasani lazima aniulize swali. Sasa nishagundua kwamba huyu akiingia kwenye kipindi chake, kwa hiyo nilikuwa najisomea mapema. Akija tu akijiuliza swali ni naye, akiuliza swali ni naye. Sasa kuna siku ameingia darasani akanikuta kama sipo duniani, sipo akhera, sipo. Akanitazama, akafundisha. Baada ya kufundisha, unajua malecture chuoni hawafundishi isipokuwa ni hutuba ya Ijumaa. Eti wanafundisha wale? Ile ni hutuba ya Ijumaa, umeandika ukuandika, shauri yako. Sawa. Yeye anasema tu kama hivi ninavyosema hapa, shauri yako, lakini baadaye lazima ufaulu. Sasa siku amefundisha, sijui alinitazama vipi. Baada ya kumaliza akaniita nje, akaambia una tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo. Akaambia we, hebu niambie ukweli, mimi ni mwalimu wako, baba yako, rafiki yako, sema una tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo. Akaambia sema. Nikamwambia sina. Akaambia kuna tatizo. Akaingiza mfukoni akanipa riali 1500 ambayo ni dola 400 ya Kimarekani. Mwanangu hapo wewe, sio mchezo. 926,000 ya Kitanzania. Dogo hilo. Mzigo mkubwa huo. Yaani ukiweka hapa mfukoni kwa pesa yetu hii utahisi kama umeweka nanasi mfukoni. From that time till now, yule mwalimu mimi na yeye, miaka 4 nimesoma Madina na miaka 4 nimefuturu mwezi wa Ramadhani kwake. Miaka 4. Yule hivi sasa mimi kwangu ni baba. Juzi nilikuwa nazungumza naye. Yaani ni baba yangu kabisa, rafiki yangu. Lakini kwa nyinyi watoto wa kike mna kiwango na wahadhiri wenu. Kama ni muhadhiri wa kike, huyo ni mama yako. Lakini wewe unafika pala unajiweka open, mimi kwangu mimi sio malaika, kama alivyosema Sheikh kwamba wengine wazuri mnashawishi. Maana hata lecturer mwenyewe anaweza kuwa anafundisha anafundisha, ikawa macho yake yanakwenda kule, sasa Mungu anajua kuumba. Anaweza kapata, na siku nyingine unaweza kupewa max pahala ambapo huna max. Pahala ambapo huna max. Kwa hiyo maisha ya ndoa, you are welcome to our party. Kinaitwa Chama cha Kuacha Mezani Tanzania. Chama cha Kuacha Mezani Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wa ndoa, sheria za ndoa ya Kiislamu, mume na mke wanapooana, mwenye haki ya matumizi mwanzo mpaka kufa ni mwana. Siku umezidiwa, unaweza kumwambia bana, samahani, mimi hata buku 2 sina. Anakwambia chukua buku 5 hiyo, buku 10. Lakini ipo siku, ndio maana nikasema ukitaka kupima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuteremka Suratu Tahrim, Sheikh Dr. Ibrahim Ghulam ameelekeza kwenye tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farisi na Sheikh Barwani. Rejeeni katika sura ya sura 66 kuanzia aya ya kwanza nadhani mpaka kuja aya ya 3 au aya ya 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake walimvuruga. Hapa Aisha, hapa Hafsa, wakamvuruga. Sasa kama Rasulullah amevurugwa, wewe na mimi ilifika manake Mtume alikuwa na kawaida, alikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Yule mwanamke ambaye ni zamu yake ndiko anakokwenda kumalizia kusalimia. Baada ya alasiri aliingia nyumbani kwa Zainab akamtolea salamu, akamaindi wivu. Hafsa akamletea taarifa Aisha, akamwambia mwenzangu, kule sijui kafanya nini. Mtume alipokuja kwa Hafsa akamwambia Mtume, Mtume unanuka. Hebu fikiria, Mtume kaambiwa ananuka. Wewe ukiambiwa fala, wewe si fala tu, mimi oya nitakuzingua mimi, subutu uone, wewe fala tu. Kakwambia nani kama mimi fala? Mimi wewe fala. Umtani kote unajua kama wewe fala. Mwanaume toka wewe. Kauka mwanangu. Subra. Mtume alipokuja kwa Aisha, kabla hajaingia ndani akamkuta Aisha kashika pua. Mtume anambia Aisha, Hafsa mimi naambia ninanuka. Sijaingia ndani, mbona umeshika pua? Nasikia kama unatoa harufu. Mimi sema sasa hawa ni wakeze Mtume, walimvuruga Mtume. Haya wewe hata ukiwa na PhD yako ni nani? Tena unaweza kumwambia sikiliza, wewe ushehe wako kule na wale mafala wenzio msikitini, ukija hapa ushike adabu. Kwa hiyo ndoa ni tamu sana, lakini ndoa ni chungu sana. Lakini nakuombeni sana sana sana, uchafu muuache, kuweni karibu na Mwenyezi Mungu. Mtanisaidia wale ambao mnasoma biology, ambao ni wanasema tendo la ndoa kati ya mwanamume na mwanamke mpaka wanafika sperm zinatoka ni sawasawa na kukimbia kilomita 7. Kukimbia kilomita 7. Sasa kuna siku mtu per day anapiga 3. 7 mara 3 unapata ngapi? 21. Amekimbia kilomita 21, anakula ugali na maandazi na dagaa. Lazima uzeeke mapema na unakufa mapema, na ugonjwa wetu nao unakuambia you are welcome. Kwa hiyo acheni uchafu wanafunzi wa chuo. Wanafunzi wa chuo mnasemwa vibaya, mnasemwa vibaya, mnatazamwa vibaya. Kuweni mfano, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Surat Luqman anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Hapa kati yenu nyinyi humu sina wasiwasi, kuna wengine mtakuwa na vyeo ambavyo ni vizito sana humu na wasiwasi. Kuna wengine mtakuja kuwa mawaziri na wasiwasi na hivi. Kuna wengine mtakuja kuwa mameneja, wengine mtakuja kuwa sijui hawa. Hujui utakuwa nani. Kwa hiyo hujui utakuwa nani, hebu jitunze. Kwa mfano, angalieni hivyo mlivyovaa. Unapendeza. Unapendeza na tabia yako iwe hivyo hivyo. Mwanamume anapokuwa anakusumbua, achana naye. Ukimuona mwanamume, nyie mabinti sikilizeni. Nakupeni dua. Mtaichukua muichukui? Mtaichukua uichukui? Mwanamume ukiona anakusumbua sumbua sana, anaonesha kama anakutaka, sema maadha Allah. Sema maadha Allah. Unasemaje? Tena sio madha. Unasemaje? Yani ninajilinda na Mwenyezi Mungu kwa uovu wako. Ukisema namna hiyo, kama ataendelea na wasiwasi, kuna baadhi ya viungo vyake vya mwili vitaganda. Mmenisikia nyewe fulana? Nadhani hapa panatosha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie mfanye vizuri katika mitihani yenu. Mwenyezi Mungu awape future iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu Tanzania. Waliopo mahospitalini Allah awape afya njema. Waliopo majumbani Allah awape afya njema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkifikia wakati wa ndoa awape vizazi vilivyokuwa vyema. Namuomba Mwenyezi Mungu watu wa chuo, watoto wa chuo mlionisikia leo, kama mtakwenda kufanya uzinifu, Mungu ajalie mgandane. Mungu ajalie mgandane. Na Mungu ajalie mfumaniwe hata ni bwenini. Salamu alaykum.